Kwa hivyo wanadamu wote wako katika Mungu mmoja. Kile kitu kiko ni kila mwanadamu Mungu huyo alimuacha wapi kwa kupenda kwake, kwa sababu unaposoma habari ya Mungu vile alivyoweka watu vikundi kutoka pale Genesis chapter 11, wakati alipotawanya watu, watu wale walitawanyika wakiwa kila watu wako na lugha yao, na kila lugha ni ya Mungu yule yule aliyewatawanya. Na Mungu yule alikuwa anaongeleza watu wale katika mahali walipoelekea na lugha zao, ni vile haijaandikwa kwa kile kitabu wewe unasoma unang'ang'ana ukisema ndio ya kweli. Ni kweli, ni ya kweli kwa sababu inakuelezea hiyo na umeamua na unafuata hiyo na umeamua kufuata hiyo. Lakini usisahau hata ule mwingine yule maneno yake haijaandikwa hapo, mtu huyo bado Mungu wake ni Mungu huyo. Na ukitoka hapo ndipo aliita Ibrahimu, akamuita kwa wale watu kwa ule utawanyiko. Ukisoma katika Genesis chapter 16, na pale alipomzaa Ismaeli na ule mtoto mzakazi, pia alisema atambariki na uzao wake utakuwa mwingi duniani. Kwa hivyo Mungu huyo ni Mungu wa uzao wa Ismaeli. Ukitoka hapo unaenda Isaka, kabla Isaka unakuta kuna Ketura katika Genesis chapter 25, ambaye naye alikuwa na watoto wake na watu wale kama hawaja andikwa vile Mungu alikuwa akiwatumia katika ile kitabu wewe unasoma, sio kusema watu wale hawakukuwa naongelezwa na Mungu na hawakukuwa watu wa Mungu ule, ni watu wa Mungu ule na ni wengi na walikuwako na ni wengi duniani. Ukitoka hapo unakuja kwa Isaka ambaye akamzaa Yakobo na Esau. Nao Esau ako na uzao wake duniani na wanaongelezangwa pande hiyo, hata kama haijaandikwa kwa kitabu yako. Ukikuja katika Yakobo katika Israeli, hapa ndipo sasa mahali kumeandikwa rekodi ya vile Mungu alikuwa anaongeleza wanadamu. Kwa hivyo Mungu huyu, kila mwanadamu ako katika Mungu huyu, lakini kila mwanadamu kuna vile anavyoongelezwa mahali yako, na ukitaka kwenda unaenda kumuuliza kule. Kwa hivyo kila mtu akiondoka katika huu mwili, ile roho yake ya ulimwengu wa roho inaenda katika ulimwengu wa roho, na katika hiyo ulimwengu wa roho huyo ni Mungu, na katika hao wote wanaenda mbinguni. Ndio unasikia katika kule mbinguni, katika hiyo katika Revelation chapter 21 ya kwamba kuna ndani ya lile jengo na kuna nje, lakini watu wote wako mbinguni. Hiyo ni moja. Na sasa katika ile nyingine ya mbinguni ya pili ni katika upande sasa wa Yesu, ambaye sasa mwili wa Yesu naye ikiwa ni mbingu, na ndani yake sasa ikiwa sasa ni uzima, ama ndiye baba wa wanadamu. Naye ukisoma katika kitabu ya John chapter 5, wakati alipoenda Yerusalemu akamkuta yule mtu mlemavu aliyekaa pale miaka 38 akiwa amekosa mtu wa kumuingiza kwa maji pale. Alipomponya wale ambao ni Wayahudi walitaka kujua ni kwa nini mtu huyo anabebana na mizigo siku ya Sabato, lakini mtu ule hakukuwa anajua ni nani amemponya, lakini baadaye alikuja akajua ni Yesu. Lakini ukiteremka na hiyo kitabu wakati mpaka ukifika mstari wa 21 mpaka 24, Yesu anasema yule atakayemsikiza atakuwa tayari ametoka katika kuzimu ambaye ni katika mwili ule wa limit, katika ile akili ya limit, atakuwa ametoka katika mwili huo akaingia katika uzimani. Sasa naye huko uzimani, naye huko ni kwingine na ni mbingu ingine hiyo. Lakini sasa wanadamu hawaelewi mbingu ya kweli ni wapi na uzimani ni wapi, kwa sababu watu hawajataka kusikiza Yesu na hawajataka Yesu mwenyewe awapatie kuelewa ili waweze kuelewa, ili wakaweze kumuinua. Lakini wanadamu bila kufanya hiyo sasa wanaweza taja Yesu mara nyingi sana, wakisema kutaja Yesu mara nyingi sana, hiyo ndio kulinua jina lile. Wanaweza kuwa wanajenga majengo makubwa sana, wakifikiri kujenga yale majengo ndiyo sasa kule kuinua Yesu. Hata wanaweza kuwa wanafanya mambo mengi makuu yale wao wanasema tukifanya hii tunaifanya kwa kumuinua Yesu. Hiyo sio kumuinua Yesu. Kumuinua Yesu ni kule kumwelewa, kwa kule kuelewa ambaye Kuko juu ya kuelewa kule kulioletwa na yule Mungu aliyeleta kule kuelewa kwa majina yote duniani, na kuelewa kule kunatoka tu kwa Yesu peke yake. Lakini wanadamu hawataki kujali na hawajali na hawajali, wanasema tu kwa sababu zamani watu walikuwa wanatoa sacrifice za wanyama kama ng'ombe na kondoo. Sasa kwa sababu sasa Yesu alikuja, sasa hiyo imeisha, sasa haina shida, kama vile imenenwa katika kitabu ya Waebrania chapter 10, ukisoma unasikia ya kwamba ile damu ya wanyama wa zamani haikuweza kumukamilisha mwanadamu. Sasa watu wanafikiria mbuzi ndio ilikuwa na shida. Watu wanafikiria hiyo damu ya mbuzi ndio ilikuwa na shida. Shida si mbuzi na shida si damu ya mbuzi. Shida ni yule aliyesema mbuzi iwe ikitolewa na ng'ombe iwe ikitolewa, ambaye sasa huyu ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ni Mungu katika mbuzi, ni Mungu katika damu ya mbuzi, ni Mungu katika ng'ombe, katika damu ya ng'ombe. Huyo ni Mungu. Ndiye alisema, ndiye aliambia Musa ziwe zinatolewa hizo. Na ukitaka kusoma utasoma katika kitabu Biblia, katika kitabu ya Walawi chapter 1, utasikia vile Mungu alivyomuongelesha Musa kutoka katika ile hema ya kukutania, akamwelezea zile zitakuwa zinatolewa. Kwa hivyo kama haziwezi kuondoa dhambi, shida si mbuzi na shida si ng'ombe. Shida ni yule aliyesema ziwe zinatolewa. Maana kama angekuwa anaweza kuondoa dhambi kama vile Yesu alikuja kuondoa, bado angeeleza kile kingeondoa dhambi kwa wakati huo, lakini hakuweza kufanya hiyo. Kwa hivyo shida si mbuzi na shida si ng'ombe, ni kwa sababu Mungu huyo tu ndio yule Mungu ambaye ni Mungu ambaye ameumba hizo mbuzi, ameumba hizo ng'ombe, na pia ako na mwili wake wa roho ambaye anautumia. Ukisoma katika kitabu ya Exodus chapter 32, ambaye wakati Musa alipokuwa amekaa mlimani sana, waliletewa zile dhahabu na mikufu wakatengeneza ule ndama wa ng'ombe. Lakini Musa alipokuja alikasirika sana. Lakini Musa hakuelewa Mungu yule alikuwa naye mlimani ndiye Mungu huyu ambaye ameongoza hii watu kutengeneza huo mwili wa ng'ombe. Ni kwa sababu ukienda katika kitabu ya Ufunuo chapter 4, katika wale viumbe hai wane ambaye ni miili, ni ile miili ya Mungu ambaye anatumia. Ukienda yule kiumbe yako south, ule ni kiumbe mfano wa ng'ombe. Kwa hivyo mfano huu wa ng'ombe huu ni mwili katika Mungu huyo, na hii ndiyo alikuwa na ndio mbeleni alikuwa anasema ng'ombe ziwe zinatolewa zikiwa dhabihu. Kwa hivyo katika dunia hii kile kitu watu hawajaelewa ni kwamba ni mahali gani watapata ile information ya kweli, na pia wanadamu hawajaelewa haswa shida yao haswa ni gani. Lakini sasa Yesu alipomhukumu huyo mkuu wa dunia hii, alistakiwa kutoka mahali Yesu alitoka. Na usisahau huyu mkuu wa dunia hii, huyu ndiye alikuwa anapambana na Yesu. Huyu ndiye alikuwa anafanya wakati Yesu anapigiliwa misumari, wale wanampigilia ndiye alikuwa amewapatia nguvu. Wakati wanainua zile nyundo, wakati wanainua ile misumari, ni Mungu huyo huyo, ni Mungu huyo ndiye alikuwa anafanya kazi hiyo, na ndio Yesu alikuja kumuondoa kwa ile maana ya kuleta ule uelewa ambaye yeye Mungu huyo hakuweza kupatia wanadamu. Ndio Yesu wanadamu wakaweze kuelewa ile sehemu yao ya uzima ilitoka wapi, ile sehemu yao ya uzima ilitoka upande gani. Hapo ndipo pale pako na shida, na hiyo ndio ile shida ilileta Yesu duniani, ya kwamba kumhukumu yule mkuu wa ulimwengu huu na kumpigana na kumtoa nje. Ya pili, kuwezesha hiyo mwanadamu sasa kumuinua Yesu sasa moyoni mwake, kwa ile maana ya kuwezesha mwanadamu aweze kuelewa ya kwamba huyu Yesu tu ndiye ako na mamlaka na ndiye ako na nguvu na uwezo na ndio amekuwa mandated kuelezea hiyo, sio mtu mwingine. Watu wengi wameongea kuhusu Yesu, malaika wameongea kuhusu Yesu, Mungu ameongea kuhusu Yesu ambaye ni ile Mungu wa dunia hii. Hata mashetani wameongea kuhusu Yesu, lakini hawa wote, yule ambaye ana uwezo Wa kuelezea Yesu ni nani ni Yesu ye mwenyewe. Naye ni wakati mwanadamu atakuja kurudisha mawazo yake na awe na desire na awe na shauku ya kutoka kuelewa Yesu ni nani. Lakini kwa sababu watu wanazisikilia, walielezewa na watu wenye heshima sana, watu wa maana sana, watu ambaye huwezi pitana na wao, watu hata walionena maneno ni kama laana, wanasema ukiachana na hii utakufa ama utafanya nini. Lakini Yesu anasema fear not. Yesu anasema alipokuwa akituma mitume, anawaambia ninawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Kwa hivyo kuwe kuna kufa, kuwe kuna kuteseka, kuwe kuna nini, hiyo hata si shinda. Ni kwa sababu hata Yesu alipokuwa msalabani pale hakukuwa anakunywa supu, alikuwa anasikia uchungu, lakini hakupoteza ile focus yake ya ni nini ilimuleta. Lakini kama angetaka asamehewe na Mungu huyo, pengine angemuinamia na angepigiliwa hiyo misumari. Kwa hivyo kama kuna mtu anakuelezea.